Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sisi tuna agreement na mapato ya recording rights. So naendelea. Toka asubuhi tunaongea kuhusu recording rights. What our friend the producer is asking here ni kuhusu publishing rights. There are two different things. The producer, the songwriter, lyricist, and
Alikuwa anafanya kazi kwa Mr. Bostari. Mimi yangu ya kwanza nimepata kutoka kampuni ya kwanza Mr. Kwa nilipa milioni 2 kusainiwa. Akaleta Bostari kanikunjia hapa. Sasa kataa wewe. Kachukua zangu milioni 2, nikampa kazi zangu kusambaza. Kataba ule mimi leo tukamaliza mwaka jana. Mwaka jana nimesaini tena na hawa kupitia hawa kina Mr. Rumi nimechukua dola milioni 5, bilioni 11 milioni 500 na sijui kama sio hivyo Bostari. Kiswahili hiyo. Dola milioni 5. Kutoka katika milioni 2 mpaka milioni 5. Sasa nilitafuta vile mara kuja hapo ndio masuala kwenye madata. Kwa sababu kiukweli tukienda tu hizi nyimbo zetu za kinyumbani za maandishi mengi, hawa Tanzania tulikuwa nao huko wanapenda sana YouTube na mitandao mingine, hawanunui sana. Wanaonunua ni watu wa mataifa ya nje ya nchi. Sasa mimi ndugu zangu wasanii wenzangu, na mimi kiukweli Ustaz samahani sasa hivi mimi muoga sana kuja katika sehemu kama hizi, kwa sababu ukiongea unaonekana kama shauzi au unaonekana kama unajifanya unajua, lakini tupo kwa sababu hii industry sisi wengine muziki hauwezi kuimba milele. Mimi sina plani ya kuimba milele, sina, na ndio maana nacheza sana.
Yaani mimi sina plani ya kuimba mimi na plani zangu, mimi ndoto yangu nataka tu niwe mfanyabiashara mwenye fedha nyingi, basi hiyo itanisaidia inatosha. Kwa hiyo mimi kila siku natengeneza mikakati yangu ya kupanga, lakini miongoni mwa sehemu ambayo biashara yangu kubwa kwa mambo ya muziki. Sasa ikiwa industry in general haitengenezi fedha, hiyo ndoto yangu haiwezi kufanikiwa. Mimi sina ndoto ya kuimba milele, kwa sababu ukilazimisha kuimba sana utakuwa tena unatengeneza vichekesho. Nyimbo mbaya, anakuja watoto wadogo wakitoa anachukua kijiji, yote wanadhalilika. Mimi kudhalilika sitaki. Kwa kwenye wakati wangu mdogo niliokuwa nao na utumie katika namna vipi tunafanya tutengeneze industry, itengeneze fedha. Na katika kutengeneza fedha, kwanza kama sisi wasanii kupushi hizi platform ambazo kweli zina fedha, ambazo hata baadaye ukikaa mtu inawezekana kwa mwandishi tu kwa anapata pesa yako nyingi. Kwa upande wa dijitali nimezungumzia kwamba kuna tengeneza 80, nimeingiza topic zingine, lakini tu katika kujenga.
Yes, nadhani imeeleweka vizuri, na hata katika masuala ambayo tulikuwa tunatakiwa tujadili hapa ni kama umepreempt kila kitu. Lengo ni kujenga, tumeweza kufahamu historia ya digital ilivyokuja kwenye muziki mpaka ikaweza kutupeleka kimataifa, lakini namna gani ambavyo tunaweza kuitumia vizuri kupeleka muziki wetu kimataifa. Tumeweza kusikia kutoka kwenye milioni 2, kutoka kwenye dola 10,000 mpaka kwenye dola milioni 5. So hizi zote ni achievement kubwa sana kwa sababu tu ya digital. Session bado inaendelea, iko very interactive, kila mtu atapata nafasi ya kuweza kupata nguvu na kuweza kupata discussion vizuri iweze kwenda. Nitaomba timu ya maandalizi ya chakula iandae, lakini wakati timu inakuwa inaandaa, ningependa kutoa dakika 5 zinazotumika katika maandalizi kuweza kupata kama kuna endelea hapa na discussion at least for 5 minutes, then chakula kianze kuandaliwa, alafu tutatangaza utaratibu. So 5 minutes at least mwenye swali, lakini kama nilivyoeleza mwanzo, walau mic ipite kwa kila mtu aweze kuchangia au kuuliza chochote kile. Mwenye swali, mwenye mchango, karibu. Okay, kuna mic pale. Tuomba brother ujitambulishe ni nani, kutoka wapi, kama una mchango, kama una swali, kwa kifupi sana twende, then tutarudi tena na session yetu.
Asalamu alaikum. Mimi nadhani mchango wangu ni mdogo kidogo. Na kwa majina naitwa Adam Chogi, Chogi Sly au Masai Mweupe. Diamond, samahani, sikuwahi kukuelewa sana. You are genius. Yaani, umepeleka akili yangu katika ufikirio mwingine. Nilihama katika hii room nikawa niko katika room nyingine. Yaani niite una funguo ya akili.
Shukrani.
Wasanii kwa alichokizungumza Diamond nadhani amezungumza Kiswahili fasaha